Si ati niko upande ya UDA ama niko
Umeshachukuliwa na UDA, wacha kuongea hapa.
Nampigia kura.
upande ya ODM. Mimi niko tu kwa mimi ni mtu anatembea.
Ah ah.
Mkae mkijua hivyo.
Yes.
Si niliwaambia juzi? Si nilisema
Yes,
Sasa kama umetoka
juzi?
uko right.
UDA, useme
Sasa
Uko right.
umeingia UDA.
mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi, tuambiane tu ukweli.
Ile roho yako inakwambia ongea.
Saa hii mimi nawaambia msiweke roho, msiweke siasa kwa roho.
Ongea 24 hours.
Mweke kwa ranks. Bila nani alisema, bila nani alisema Mike.
Tukienda Jacaranda usiende.
Hata siwezi enda,
Ah ah.
Wewe msiende nyinyi wawili,
naenda kufanya nini?
Wacha kupiga kelele.
msiende Jacaranda.
Mimi
Wacha kupiga kelele.
Msionane hapo.
naongelea hapa.
Wacha kupiga kelele.
Tumechagua wale wataenda Jacaranda na si wewe.
Naongelea area yangu.
Sisi ndio tunaongea.
Unaona? Unaona kama saa hii, wacha tuambie tu ukweli.
Sisi hatuko tayari kwenda Jacaranda, tuko hapa.
Unaona kama saa hii, sisi tulikuwa tuna mimi na wewe, wewe ni wa UDA, mimi ni wa ODM, si ndio? Sisi hapa tunafurugana hapa kwa ground, lakini unaona mzee baba saa hii, baba zinakaribisha marais State House.
Yes, eh. Wengine wakimumunyana huko juu. Ako ndani bana.
Si ni ukweli ama ni uongo?
Yes. Yes. Eh, unasema ukweli.
Sasa sisi kama mashabiki bado tutaanza kusumbuana hapa sababu ya mtu.
Yes. Huyu anataka kunipiga.
Eh?
Lakini nitakapiga, nitabeba na yeye.
Mimi nataka kusema hivi,
Mimi kuna kitu unaniambia wewe.
Nitatembea na yeye the whole day.
kila mtu na watu wake, kila mtu na wafuasi wake.
Mimi msikuje.
Kama mimi nilisema, mimi ni kijana wanatembea. Mimi ni kijana wanatembea hapa Mugumoini, hata nishaongea, niko na jamaa wangu anaitwa Kizito Mruya wetu wa nyumbani, nimeshamuongelesha aunganisha Waluhya hapa Lang'ata. Hata sisi 2027 hapa Lang'ata tusimamishe Mruya wetu kama MCA, hata kama ni MCA tujaribu na MCA. Alafu huko mbele governors mnajua tu ni nani, Tim Wanyonyi ama hata Sakaja. Sakaja tena bado ni kijana yetu. Tena nataka kusema hivi Sakaja, watu wenye kupiga vita kwa hiyo kwa UDA ni watu wa UDA hao ndio wanakupiga vita, si watu wengine. Hata shukuru Mungu sana, hapa Nairobi hapa wabunge wengi ni wa ODM, ni wa ODM na wengine ni wa Jubilee wawili watatu. Shukuru Mungu sana. Kama ingekuwa tu ati hao watu ni wa Gachagua, haki Sakaja ungekuwa umefanywa mbaya, lakini shukuru Mungu tena hata Ruto tena ni baba mwingine mzuri. Yeye anashikia watoto wake nguo, hata kama wewe sasa mtoto wako asemekane ni mwizi, si utamtetea?
Kutetea kitu mwizi achomwe,
Si utamtetea?
Kabisa.
Si utatetea mtoto wako?
unaongea. Si atachomwa.
Mtoto wangu namtetea.
Sasa anatetea juu wanaiba wote, wewe ni wewe.
Kama ni atachomwa.
Sasa
Mtoto huyo ni
Yes, serikali yake ni
nikuulize, hata
mtoto
ya wezi wote.
baba, hata
wake.
Wewe hakuna kitu
baba, hata
Wewe uko na watoto,
unaniambia bana.
baba,
wewe uko na watoto, uko na watoto.
Hakuna kitu watoto ni nini? Wewe hakuna kitu unaongea wewe.
Hakuna kitu yenye unaongea hapa.
Sisi
Hata wewe anatetea
hata baba, hata
tunaongea hapa.
watu, anatetea watu.
baba,
Sisi wenye
Ah,
mimi hata mkisema nimenunuliwa haina
tunaongea hapa ni sisi tuko na familia.
hakuna.
shida.
We know what you are saying.
Mimi hata kama nimenunuliwa,
Mimi tukienda Jacaranda wewe uko kwa
Eh?
hata kama
hiyo group
Wewe
nimenunuliwa,
usiende.
Wewe uende Jacaranda
Jacaranda, hata
we bro,
wewe.
hatukutaki hapa.
Mimi sitaki kujua hakuna.
Utoke hapa.
hata kama nimenunuliwa, hata
Hata hatukutaki hapa wewe.
Mimi ndio chairman hapa, unaniambia
kama ndio
Mpaka
nini?
We bro, hatutaki huyu mtu hapa.
ona, mseme msipende, hata kama nimenunuliwa mimi nitasema tu kwa ukweli.
I'm a chairman this area. Acha niambie. Eh,
Ukweli.
Unaongea kitu ina make sense.
tusiende Jacaranda na wewe.
Utoke hapa.
Unaongea kitu ina make sense.
Jacaranda.
Tusiende Jacaranda.
Wacha
Hatutaki wewe hapa. Hatutaki wewe hapa.
saa hii wacha niwaambie kusema kweli. Saa hii baba na Ruto ni kitu moja, ni wawili hivi.
Moja.
Mimi sitaki kujua.
Saa hii baba na Ruto wanatembea hivi. Sasa wewe ni nani?
Hivi. Wewe ni nani?
Wewe uliona wapi?
Baba sasa yuko ndani ya serikali ama hayuko ndani ya serikali?
Tupigia kelele hapa. Eti umbwa imetoka huko malishoni imekuja nje.
Wewe unataka ukae nje ya baridi.
Hebu ongea hawa watu.
Wewe nataka niwaulize, wewe unataka ukae nje ya baridi, baba akisikia vizuri, mbona mimi nikae nje ya baridi?
Tupigia kelele hapa. Eh? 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 Yes.
Wewe ni Mluhya, hii ndio shida.
Jiulize swali.
Mruya nini?
Jiulize swali.
Mimi naongea ukweli.
Mruya ni nini?
Eh?
Mimi naongea ukweli.
Mimi nawaambia tu ukweli. Saa hii baba anacheza game gani?
Hapa baba anacheza game yake, wacha mambo yako. Anacheza game yake ati
Wewe
Baba anacheza game gani?
mtu Baba anacheza game.
unajua nini? Unajua aje?
Alafu nilikuwa nataka niongelee tena hii mambo ya nini?
Jacaranda tusionekane hapo.
Nataka niongelee hii mambo ya Mount Kenya hii level sijui wanajiita level 3 hao.
Baba sasa analipwa 200 million every month.
Hao watu wa Kikuyu hao Mount Kenya wanaitwa aje?
Wewe unasema nini wewe?
Level 3 Martha Karua. Nataka niseme hivi.
Yes.
Hao Martha Karua hao ndio walitu waste kabisa kama sisi watu wa ODM.
Kabisa. Wao kabisa hao.
Walitu waste. Sasa sisi tunawaambia hata mkiwa na level 4 ama level 49, sisi kama Waluhya sisi na Wajaluo hakuna siku tutasupport Mkikuyu hata hakuna siku tutasupport Mkikuyu.
Mpaka Wakisii wako hapo. Tunatoka sisi. Sisi tumetoka.
Si utoke kwani unaangalia?
Hakuna siku.
Tumetoka.
Sasa hivi tunasupport Mnandi, Mjaluo, Mluhya na
Wewe ni mjinga, hakuna kitu
Wacha ujinga
Wakosi.
unasema.
wewe.
Wewe hata unaweza
Wajaluo hakuna mwingine anaingilia hapa.
Ako
Wewe
unaongea ujinga
sawa.
toka wewe bana, toka.
bana. Chukua microphone
Ako sawa.
Nawaambia.
Chukua
kiongozi.
Toka, hakuna kitu unaongea hapa.
mic.
Kiongozi ongea.
Nawaambia kwendeni huko.
Sasa hiyo wewe.
Wacha na ujinga wewe, unaongea nini?
Tokeni hapa.
Ati una support nani?
Hakuna kitu utaongea hapa.
Huyu mtu unakuja ukienda wapi?
Mimi
Mimi mambo ya Wajaluo achana
Ukweli ni ukweli.
Haya, haya,
bwana
kuingilia Wajaluo hapa.
haya, asante.
wacha ujinga bwana my friend.
Mnataka kunipiga?
Asante, asante, haya.
Bro, sawa.
Bwana oye.
Takubomoa hapa saa hii unaniambia
Hebu niachilie wewe.
Haya,
nini wewe?
Niachilie bwana.
haya, sawa.
Takunyonga bana.
Haya, sawa, sawa.
Utanyongwa saa hii bwana.
Takunyonga.
Wacha
Haya, sawa.
Nini? Mimi
ujinga wewe.
Haya, sawa.
siogopi.
Nini?
Takunyonga.
Sasa mnaongelea nini hapa?
Nini unaongea wewe?
Si tuko kwa kamera hapa. Hawa watu wanaongea nini?
Haya, asante, asante, asante.
Nipige watu wananiona hapa.
Asante, asante, asante. Asante.
Mambo ya Wajaluo achana hapa. Wajaluo watashikanaje na Wakale? That is nonsense.
Asante, asante.
Tutashikana,
Huyu jamaa ni
Nonsense.
tutashikana.
Mkamba. Karosa
Hakuna.
Asante, asante.
atawai kuwa
Otamero ni
Raila anacheza
Mkamba.
nani?
game yake.
Haya. Haya.
Kalonzo anatuambia nini?
Last week,
Wewe unaongea nini wewe?
three lions escaped from Kenya Wildlife Service National Park in Nairobi.
Yes. Wildlife Service. Yes.
Until now,
Hazijashikwa.
they are still hovering around in Mugumoini.
Kamoja kalishikwa.
One was recaptured, and two are still hovering around freely in Mugumoini.
Mugumoini.
We are asking the Kenya Wildlife Service to take immediate stern action and ensure that the two lions are recaptured back into the national park, and so that the safety of the people of Lang'ata is guaranteed. Number two, Linturi, Honorable Mithika Linturi was not impeached. This means to us
Hiyo kitu yako unaweka karibu na
Us, as the people of Lang'ata, it means that the authors of the creed of the fertilizer scandals were bigger than Linturi. Number three, this week, Rigathi Gachagua escaped, failed to attend more than 11 meetings of Kenya Kwanza.
And which is a mistake, eh? It's a mistake.
We are telling Rigathi Gachagua that this is a government that you brought into action. You must be part of it.
Na Rigathi alichukuliwa,
You can't escape what you authored.
Alichukuliwa.
You can't escape what you authored.
Yes.
Juzi Rigathi Gachagua anataka 3 million. 3, 2.6 billion ya kuprepare ofisi.
Ashindwe.
Wakati huo huo tunaambiwa kwamba hakuna insurance. Hakuna insurance ya watoto ambao wanaenda shule. Ni aibu sana. Kwa hivyo tunaambia serikali ya Kenya Kwanza waangalie yale maadi ambayo waliwapa wananchi, waendelee kutilia maanani na wapeane wananchi priority rather than kuweka priority kwa pocket zao.
Exactly.
Number 4, the Limuru 3 that happened last week.
Point, point. Mpige makofi ni nini?
Sisi tunasema kwamba waendelee kukuwa na meeting yao. Meeting yao wakuwe nayo venye wanataka. Lakini sisi hakuna alliance yenye tutafanya na wao
Support Kikuyu.
20.
Eh, sio nimeongea point.
2027.
Wewe alikuwa ananiambia nini huyu?
Lakini wewe unajaribu kusupport Ruto sana. Ruto ni nani?
Hakuna alliance tunatengeneza na wao
I don't want to know anything about Ruto ama nini.
Unajua huyo
Ruto ni nani?
2027. Kwa sababu gani?
anajua Wakamba wako na shida.
Wakati tulikuwa tunawahitaji zaidi zaidi zaidi, walituruka na wakasema wao wanaenda na watu wa Mungu.
Ongea. Eh, 2022. Eh, wanaenda
Kabisa.
Wacha wakule fruit za Mungu.
ndio hiyo. Ai!
Wacha wakule fruit za Mungu.
Hatuwezi kaa nje ya baridi sisi.
Wacha wakule fruit za Mungu.
Ai.
Sisi saa hii wakati mnaangalia hii economy ya Kenya,
Mumeanza kuwa pamoja.
Ukweli ni hao wameleta.
saa hii economy ya Kenya
Mumeanza kuwa pamoja nyinyi hata. Wacha hata niende. Mnaongea nini hapa?
Enda Jacaranda, hata hatukutaki hapa Lang'ata.
nafurahia kwamba economy ya Kenya inaendeshwa kutoka Eastleigh saa
Enda Jacaranda.
Isili.
hii, na kwa hivyo iendelee hivyo.
Eh, waende Jacaranda, Kevo aende
Asanteni.
Alafu nikiongezea hapa hivi, ninaambia bana, naambia ndugu yangu anaitwa Kevo, huyu Mkamba anatoka Ukambani huyu.
Jacaranda. Eh, aende Jacaranda.
Huyu comedian huyu askari huyu.
Eh, aende.
Namwambia asiweke siasa kwa roho.
Aende.
Asiweke siasa kwa roho. Sisi kama sisi ni watu wa ODM damu.
Yes.
Na sisi baba penye ameingia, baba ndo anakaribisha marais State House, ndo ana huyu naye ni mtu wa serikali.
Lakini mimi ni mtu ya serikali, my friend.
Sisi tunasema sisi hata kama sisi watu wa ODM, sisi hakuna haja
Eh.
Sisi hatuko serikali, lakini
tuweke, hatuyuko kwa serikali, lakini tusiweke siasa kwa roho. Sisi unaona sasa baba na Ruto wako wanakula kitu kimoja. Si mimi hapa na mtu wa UDA tuko naye hapa tunaongea kitu kimoja, tunafanya kazi moja na yeye.
Yes. Eh?
Tusiweke siasa kwa roho.
Tupigane kwa nini?
Baba kama ako huko, kwa hivyo analalamika ni kama huyu Kalonzo.
Eh? Kevo analalamika. Eh? Eh?
Kalonzo mwenyewe ako ndani ya serikali chini ya maji na hakuna mtu anajua.
Eh, hakuna.
Sasa mbona sisi kama Wakikuyu wenyewe wanasema Raila na Ruto ni kitu kimoja hivi? Sasa mbona sisi kama watu wa chini tuanze kupigana sisi wenyewe?
Tuanze kupigana
Kama baba ametuambia njia ndio hii, si tukue na baba pamoja.
Eh?
Mimi na hapo nikiongezea ingine, mimi nasema hivi, mimi kama mimi ni Mluhya damu.
Yes.
Mimi kama natembea kwa hiyo njia nimeona ameanza kusupport na wabunge wangu wa nyumbani. Nani anaitwa nani Savu, nani Kakamega deputy governor wa nyumbani anaitwa Savula anamsupport.
Savula.
Watu wengi wanamsupport, hata nimeona Atwoli yako nyuma yake. Nimeona watu wengi wako nyuma yake, magavana wa nyumbani wote wanasupport Natembeya. Sisi tunasema tu Tawe movement. Kama hapa Nairobi tumeanza kujipanga vizuri. Hata kuna Wakale wamesema tuko wengi namba 2 hapa Kenya. Wakale unajua ni namba 3. Sasa tukiungana sisi 2027 hata kama tukipewa deputy, hata bila hiyo kura ya Wakikuyu sisi tutachukua tu urais hii Kenya. Hivyo hivyo. Ama aje ndugu yangu.
Haya, stop.